Kwa majina anaitwa Khalifa Ismail Ibrahim, ndo meneja wa DUWASA katika wilaya hii ya Bahi. Kimsingi kuna hoja ambazo zipo, lakini kitu kikubwa ni uboreshaji wa stendi ile, ni pamoja na kupeleka maji pale katika stendi. Stendi bado haijafikiwa na maji. Kwa hiyo sisi DUWASA mipango yetu mikubwa ni kuhakikisha kwamba tunafikisha maji katika lile eneo la stendi, na mpaka sasa tumefikia hatua nzuri. Kimsingi stendi ni kilomita 5, tulikuwa tumeshalaza kilomita 1 ya mabomba, lakini bado kilomita 4 kufika stendi. Lakini ukiachana na stendi, huko mji kitongoji, kuna vitongoji viwili ambavyo havijafikiwa na huduma kabisa, ambacho ni kitongoji cha Kibaoni pamoja na kitongoji cha Mugu, ambapo katika hii project ambayo tunakwenda kutekeleza hivi sasa ya kupeleka maji stendi, pia tutadivert bomba za nchi 3 kilomita 2 kuelekea katika hii miji miwili ambako ni vitongoji cha Mugu pamoja na kitongoji cha Kibaoni. Lakini mpaka sasa gharama ukiangalia project nzima ya kupeleka maji stendi pamoja na hii vitongoji viwili vya Mugu na Kibaoni ni of course thamani yake ni milioni 121 kama na laki 6. Tuko katika hatua nzuri ya manunuzi ya vifaa kwa maana ya mabomba na viungio vyake ili tuweze kupeleka maji katika eneo lile. Kwa hiyo muda wowote kazi ile inaweza kaanza, muda tu ambako vifaa hivi tulivyoviagiza vitakapokuwa vimefika. Lakini pia kuna eneo jingine tunaliita Ng'ambo, ukitoka Lerwe pale ambako SGR imepita upande wa pili wa barabara kuelekea Lioni shule ya msingi, kuna mji kule kuna bomba, lakini lile bomba lilikuja kupata hitilafu kidogo, kutoboka kutokana na lile tuta waliokuja kuweka pale kutokana na ile leri. Kwa hiyo ililazimika sisi kufanya estimation upya kuweza kuibadilisha line ile kutoka pale ilipo ni ya nchi 3 kuweza kuzunguluka kupita chini ya caravats upande wa pili wa ng'ambo ili iweze kwenda Lioni shule ya msingi pamoja na kile kipande cha ule mji. Kwa hiyo hatua hiyo sasa hivi ipo katika hatua ya mwisho, kwa sababu kimsingi pia tulishirikiana na SGR pamoja na TRC kuhakikisha kwamba tunarudisha huduma katika eneo lile la railway pamoja na upande wa pili ambako huduma ilisimama. Tuko katika hatua nzuri na muda wowote ile kazi inaweza ikaanza, huenda next week baada ya Idi tukaweza tukaanza utengenezaji wa zile bomba pamoja na kuraza bomba zile kuelekea shule ya msingi Lioni pamoja na kipande cha pili cha ng'ambo. Kwa hiyo wanabai wasiwe na wasiwasi, DUWASA ipo, Wizara ya Maji ipo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ipo. Kwa hiyo kazi zinafanyika kwa kasi kubwa na maji yatapatikana ndani ya muda mfupi sana wa wiki 2-3 zinazokuja baada ya vifaa tu kuwa vimeshafika.